Mimi naitwa Jafari Saidina Kiwanga, mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke. Kuwaita hapa kama mnavyoona, kama walivyosema wenzangu, dhumuni letu kubwa kabisa sisi kama wanasimba, kwa maumivu tunayoyapata kupitia kwa viongozi wetu, tunachoweza kuzungumza kwamba mwenyekiti wetu Mangungu tuliyomchagua na wajumbe wake wote wajiuzulu, na kwenye bodi Try Again na wengine wote bodi nao wote wajiuzulu, hawafai. Katika maisha yangu tangu miaka ya 70 chini huko nimekuta wenye viti wengi, hata tukiwa wadogo wakati ule wako kina mzee Kimwaga wamepita, wamepita kina mzee Mwilima, wamepita kina mzee Kavinga, wamepita kina mzee Ngonya, wamepita kina Shikamkono, wamepita kina Juma Salum, wamepita kina Dalali. Sijawahi kuona tumechagua mwenyekiti mbovu kama huyu wa safari hii. Tuna mwenyekiti mbovu kabisa, mbovu. Mbovu kabisa. Hafai kuwa kwenye mpira. Sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira. Huwezi kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba unafungwa mara tano na Yanga. Unafungwa mara tano na Yanga. Na ukiangalia watu waliokuwa upande ule wa Yanga, sio watu wa mpira kivile wewe kushindana nao. Kama mwenyekiti kule uko tough. Sio kufungwa mara tano. Sasa tunachomwambia ajiuzuru yeye na wajumbe wake wote wachagua, akina Masudi, sio akina Dauta nani, wote wajiuzuru, hawafai. Tunachosema kama watakataa kujiuzuru, wana Simba ni kitu kimoja tu. Simba Day hakuna kwenda kwenye Simba Day, kwenye mechi za ligi hakuna kwenda na kugoma mpaka ajiuzuru. Basi msimamo ndio huo, na hata jezi hakuna kununua kwanza mpaka ajiuzuru, mpaka ajiuzuru. Wana Simba Tanzania nzima, kwanza ajiuzuru ndio sisi tuendelee na mambo yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaumia kila siku, sisi tunafungwa na Yanga tena kila rahisi rahisi tu matusi kama hivi, Aviola sio nani tunaitwa, tunatukana tu yani. Sawa, mmeona jana Ally Kamwe amezungumza kwamba kuna mchezaji sisi tumekwenda, sisi tumeongea naye, wamepita wao, wameshapita naye. Kiongozi tafu, kiongozi afuatilii timu. Kiongozi haendi hata kwenye mazoezi, kiongozi hata kwenye mechi zinazochezwa nyingi kama mwenyekiti hayupo. Mwenyekiti kweli wa timu. Na wajumbe wake wamekalia wao kubishana bishana tu. Wamekalia kuvaa suti kwenda kwenye vikao za kupiga pesa za Simba. Leo anatoka anasema mniambie mimi kosa langu nini? Kufungwa mara tano kosa hilo. Hiyo mara tano, kufungwa mara tano na Yanga, kama mwenyekiti mwenye kujielewa, una machungu na Simba, unajiuzuru kwamba sikuwatendea haki wana Simba. Kwa sababu alikuja alitembea na ilani hizi tatu. Wakati anaomba kula. Alitembea na ilani ya kwanza kwamba mkinichagua mtahakikisha kwamba hatufungu tena na Yanga mpaka naondoka madarakani.